Mbona siku hizi umebadilika sana?
Zaa. Unamuona wifi pale, kazi tu ananenepeana matako tu. Eh? Mwili unajaa kuzaa.
Kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa.
Umekuja kucheza hapa?
Hapana.
Si umeolewa ili uje umpatie kaka watoto? Haya, unachokifanya hapa kitu gani?
Mimi siwezi kumpa mwanamke ujauzito.
Wewe.
Ah, wifi. Naona.
Yaani wewe wifi sijui una matatizo gani? Yaani umekaa zako hapa na wakati ilitakiwa sasa hivi hali ya hewa nzuri uwe ndani upo na mumeo unashughulika ili upate ujauzito. Lakini upo tu. Mbona sikuelewi? Eh? Unaiona kabisa hali ya hewa tulivu. Sasa hivi ulitakiwa uwe ndani na mumeo mnashughulika mama uweze kutupatia mtoto. Wewe umekaa zako tu hapa unapekula simu. Eh? Unafanya nini umo kwenye simu? Kwamba hiyo simu ndio itakupa ujauzito? Naongea na wewe. Wewe juzi tumekubaliana kitu gani pale?
Jamani wifi, mipango ya Mungu.
Eti wifi jamani, haya tena. Anapanga Mungu. Unataka kuniambia huko ulikotoka ukaja ukaolewa, ulikuwa unakitafuta kitu gani? Kwenu ulikuwa huli? Ulikuwa huvai, sijui ulikuwa hulishwi. Haya, hapa umetafuta nini kwa kakaangu? Umekuja ili mtengeneze familia, yani mpate familia, mpate watoto. Mimi nataka niwe nakaa hapa nimemnyenyua shangazi yangu. Kakaangu naye amnyenyue mtoto wake, mama amnyenyue mjukuu wake, lakini wewe ndo upo upo tu, kazi tu unanenepeana. Wifi yangu, mimi huwa nakwambiaga ukweli, kwenye ukweli unasemwa. Mimi nakupenda sana wifi yangu, lakini hivi hunishawishi bila kumbebea kakangu ujauzito. Sijui unanielewa? Nataka nikusikie unaniambia ni wifi, leo sina hamu ya kula. Wifi sijui nataka ndimu. Wifi sijui nataka embe bichi. Mwenzio huyo anaenda kukutafutia embe bichi. Yaani hata uniamshe saa 8 usiku nitaenda kukutafutia. Unanielewa? Upo tu na simu unapekula. Unapekula tu simu, eh? Hii simu ndo mumeo. Si ulitakiwa uwe zako ndani na mume wako eh? Haya, umekaa zako hapa. Eh? Unachokitafuta kitu gani wewe? Umekuja kucheza hapa?
Hapana.
Si umeolewa ili uje umpatie kaka watoto? Haya, unachokifanya hapa kitu gani? Na kati hii ni hewa safi kabisa, hamna joto, ubaridi tu. Kaka anapigwa na baridi huko ndani, wewe umekaa zako hapa. Sura mbaya, komwe, lakini ungekuwa na mtoto hata ingenoga.
Ndio.
Kaka, hivi wewe hili swala kuhusu mtoto wewe na mke wako unalichukuliaje kaka? Eh? Mimi nataka nimnyenyue shangazi yangu.
Mama naye anahitaji mjukuu, kila siku anapiga kelele, lakini hutaki kumsikiliza. Eh? Yaani we hata huna hata yani hata zile hisia kwamba ungenyenyua mtoto wako yani. Hmm? Yaani huna kabisa. Shida nini kaka? Unamuona wifi pale, kazi tu ananenepeana matako tu. Eh? Mwili unajaa kuzaa. Afu wewe unaliangalia na unalifumbia macho. Fumbua macho kakaangu basi wewe, fumbua. Mwaka wa kwanza tumesubiri, mwaka wa pili tumesubiri, wa tatu tumesubiri. Tena huu wa tatu unaenda unaishilia unaingia wewe umekaa tu. Eh? Fumbua macho kaka.
Hajra, kwa nini unampa wakati mgumu sana Mage? Kumbuka ndo kwanza miaka 3 tu ya ndoa yetu. Mtoto, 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 mtoto. Embu angalia, usimfanyie mwenzio kitu ambacho ungefanyiwa wewe ungeumia moyoni mwako. Kwani Mage amependa au mimi nimependa? Naye mambo mengine mbona ni ya ndani zaidi ya mtu na mke wake. Eh? Wewe leo hii umekaa unashupalia tu. Oh, sijui tunataka shangazi au tunataka Mage atuzalie mtoto. Hajra, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Jua na utaolewa, utaenda ukweni. Empata picha kama unaenda ukweni. Afu kule ukweni mawifi wanakufanyia kama unavyomfanyia Mage. Hivyo ungejisikiaje? Vaa viatu vyake.
Kaka, mimi sikatai kwamba sijui nikifanyiwa mimi nikifanyiwa. Kaka, sisi tunataka mtoto, tunataka mimi namtaka shangazi, mama namtaka mjukuu. Wewe kwetu ndo kaka yetu wa pekee. Tunataka mjukuu kwenye nyumba tukuone, tunasikia anaita baba, bibi, anazunguka ndani ya nyumba, shangazi anakuita hata wewe, eh? Angalau hata nyumba iwe na baraka. Sasa ndo upo tu hivi kweli, eh?
Hajra, kwa nini unashupalia sana hili swala? Mbona mama mwenyewe hata simsikii akilalamika sana?
Eh. Hey. Tena mama ndo kanituma. Kanituma, nenda kamwambie kakaako, mfikishie ujumbe. Mwambie tunataka mjukuu. Tena nasema nataka mjukuu. Mwambie kwa herufi kubwa. Hivi we kaka, yani unaona kulima shamba, kupalilia, afu mavuno usivune kweli? Eh? Eti
Hajra, kuolewa ni sheria na kuzaa ni majaliwa.
Yaani leo kakaangu mimi ananijibu hivyo kweli kwa ajili ya wifi? Mama shasema sana, mimi nahisi huyu kamloga, sio bure huyu kamloga, yani sio bure huyu. Ha! Wifi yangu kazidi jamani. Sisi tunachotaka tunataka mtoto. Yaani hilo sisi hata hatujali. Hey.
Wifi, mbona siku hizi umebadilika sana? Hauko kama zamani, tulikuwa tukicheka, tukifurahi. Saizi uko tofauti, muda wote unakasirika, unanichukia, muda mwingine nakuongelesha unijibu. Tatizo ni nini wifi yangu?
Au kosa langu ni lipi labda? Naona uko tofauti sana. Hauko kama zamani kabisa. Tulikuwa tukiwa na amani, tunacheka, tunafurahi. Lakini saizi amani yote haipo. Sijajua tatizo ni nini. Maana muda mwingine unanichukia. Nikikuongelesha kitu chochote haunijibu. Nabaki tu sielewi shida ni nini. Nimeamua nikuulize wifi yangu ili nijue shida ni nini, au kama kuna sehemu nimekukosea. Nijue labda kosa langu ni nini, ili tu tuyamalize. Nakuomba wifi yangu tuwe kama zamani, nyumba yetu iwe na amani tena.
Zaa
Wifi, kwa tatizo ni hilo tu kuzaa. Nikikuzalia mambo yote yataisha.
kabisa, yote yanaisha. Ukizaa kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa wifi, nitafanya hivyo.
Yaani watu wengine sijui wapoje. Yaani anaona kila siku yupo tu kazi kula, kujaza choo, hataki kutupa mtoto sisi. Eh? Kakaangu ana uhitaji sana na mtoto, yupo. Sisi familia yetu tunataka shangazi. Mama anataka mjukuu, afu yetu ananiuliza eti wifi si zaa.
Mage,
Be,
kuna nini? Mbona umetaka tuongelee nje na si ndani?
mume wangu, nimetoa hapa nje ili tuongee, wifi asisikie. Samahani lakini nilikuwa naomba utafute mwanamke mwingine ili uzae naye, sababu mimi tokea umenioa tuna muda mrefu kidogo sijakuzalia mtoto.
Mage, sitaki kuamini kwamba umekata tamaa kiwango hicho. Mbona bado sana kukata tamaa? Miaka 3 tu unakata tamaa kiwango hiko? Mage, kuna watu wanakaa ndani ya ndoa zaidi ya miaka 10, 20 hawapati mtoto, lakini muda wao ukifika wanapata mtoto. Okay. Leo hii unakuja kuniambia sijui nitafute mwanamke mwingine nizae naye kwa sababu ya uzai. Sawa, mimi nitafanya hivyo kama unavyotaka wewe, lakini kuna swali ukinijibu, kuna swali naomba nikuulize. Mage, ikitokea nikapata maradhi ya kudumu Naumwa tu, naumwa, nahangaika, labda nimepata ukichaa au maradhi mengine yote, wewe utaniacha ili ukaolewe na mwanaume mwingine?
Siwezi kukuacha.
Sasa kama wewe hauwezi kuniacha mimi nikiwa nayo maradhi ya kudumu, kwa nini mimi nikuache wewe eti kisa haupati mtoto? Mage, issue ya mtoto ni majaliwa tu ya Mungu. Kuna watu wamezaa wanajuta. Mwingine anaweza kukwambia aisee, wanafikia hadi kauli ya kusema bora nisingezaa, jinsi watoto wanavyowapelekesha. Kuna watoto wanaua hadi wazazi wao, hao watoto ambao leo hii tunataka tuharibu upendo wetu kisa mtoto. Hawa watoto baadaye unakuja kuwazaa na kuchenchia, ndo nakupeleka kaburini. Sikiza nikwambie, tusilazimishe. Unajua nimeshakwambia sitaki kusikia mambo ya waganga wala nini. Hospitali washasema hivyo, inatosha. Majibu ya hospitalini, majibu ya daktari sio majibu ya Mungu. Kwa Mungu kila nafsi ina nafasi. Mage, tunayo nafasi. Tunayo nafasi ya kupata mtoto. Mungu kama angetutokea hivi akatuambia nyinyi hamji kupata watoto au mtoto, tungewaza mambo mengine. Sawa, mtoto tutapata, tutazaa. Na mimi siwezi kukuacha, siwezi kutafuta mwanamke mwingine au kuzaa sehemu nyingine kisa wewe mke wangu wa ndoa haupati mtoto. Mimi hapana. Yataongewa mengi sana, mengi sana. Ni vita hii, pambana. Pambana. Katika hii dunia tupo katika vita. Niliyekuwa mimi anaongea mwingine. Hivi wewe utafakari yeye inamuhusu nini? Kwamba sijui ya uzai. Mimi niliyekuoa ndo niongee nilalamike? Mimi silalamiki. Ni kweli wakati tunaoana au nakuoa niliwaza kuhusu familia. Lakini kama Mungu hajatujalia nifanyeje? Nilazimishe? Siwezi fanya hivyo. Mimi nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Yaani upendo wangu una maana kubwa sana. Na upendo unaonipenda wewe una maana kubwa sana kuliko hata hayo ya watu ya nje. Naweza nikaja nikaapa nikaoa mwanamke hapa akaja akanichachafya kweli kweli. Mimi wewe unatosha. Mambo mengine majaliwa. Tukisimama katika upendo, upendo una nguvu sana. Mungu atatupa watoto, sio mtoto, watoto. Sawa mamangu.
Mume wangu, asante kwa kunijali. Asante kwa upendo wako. Sikujua kama unanipenda hivi. Asante sana. Nilikuwa nakuambia sio kwamba napenda, lakini natamani na wewe una furaha. Nilikuwa natamani na wewe uitwe baba. Asante sana kwa kunijali mume wangu. Sina mengi ya kuongea.
Nakupenda sana Mage. Kumbe ulikuwa tayari wewe uumie ili mimi nifurahie. Kwangu haiko hivyo. Furaha yako furaha yangu, huzuni yako huzuni yangu. Sawa mamangu.
Nataka nikukuuliza kwamba vipi kuhusu wewe na wifi yangu, kuhusu mtoto. Eh? Mimi nimechoka kila siku nakwambia jambo hilo hilo moja. Nataka nimuone wifi yangu anatapika, mara sijui ananiambia ukamtafutia hata udongo, ukamtafutia hata uchachu uchachu hivyo. Sasa wewe upo tu.
Kwa ndugu yangu, wewe shida yako tu ni kwamba mimi na Mage tuzae mtoto.
Nataka mtoto nimshike shangazi yangu mimi.
Sawa, nakuelewa. Kuna kitu leo nataka nikwambie.
Ah, niambie kaka, yani kaka, yani kabla kwanza hujaniambia. Mimi kuanzia kesho naenda kumnunulia mtoto nguo, yani naanza mapema kabisa mpaka siku anazaliwa nguo anazo kibao. Tena mimi shangazi mtu ndo nitaenda kununua tena, naanza kesho. Yani tena usihangaike kakaangu, hata wifi yangu sitaka hangaike. Mimi shangazi mtu, hiyo kazi naifanya mimi.
Sawa. Nayo siri yangu.
Siri?
Leo nimeamua nikushirikishe wewe. Nimeona shutuma zimekuwa nyingi sana kwa Margaret. Hajira ndugu yangu, tatizo la uzazi si la Mage, ni la kwangu. Mimi siwezi kumpa mwanamke ujauzito.
Huwezi kumpa mwanamke ujauzito?
Siwezi kumpa mwanamke ujauzito. Kwa hiyo kati yetu mimi na Mage, mimi ndo mwenye shida. Sasa sijajua unashaurije au tumruhusu Mage atembee na mwanaume mwingine apate mtoto? Fikiria hilo.